Atukuzwe Muumba mbingu na nchi kwa wema wake na fadhili zake tele ambazo amenipa mimi na wewe popote tulipo. Jehova ni mwaminifu katika ndimi za baraka majira haya asubuhi, kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Mwanga wa Baraka, nami Matthew Ndeva na idhaa ni Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, radio inayekuwa kwa kasi sana dunia nzima, maana mitandao yote ya kijamii tumetamba. Tunashukuru unapotutafuta pale tu Radio Fortune Africa unatupata kwa njia nzuri tena ya kupendeza kabisa. Asanteni popote mlipo. Mungu wa amani atulinde sana. Karibu katika kitengo kizuri, Ndimi za Baraka. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17:40. Maandiko yako wazi tena peupe na yanatia moyo sana. Tulikuwa na kijana aliyeonekana kuwa kijana mdogo, na watu walimuona kama mchunga tu wa kondoo katika lile pori, akilinda kundi za babaye siku zote. Kijana huyu jina lake anaitwa Daudi. Mungu hakutazama jinsi wanadamu wanavyotazama, bali Mungu alitazama moyo uliokuwa ndani ya Daudi. Na kisha Daudi anatoka kuchunga kondoo wa porini wa baba yake kama mchunga kondoo na kupata neema ya kuwa mfalme mkubwa siku zijazo. Na yote yalitimia katika ndimi za baraka. Mungu yupo. Uchache na udogo unaoonekana kwa macho ya watu kwamba huwezi, Baba Mungu anaweza kutumia kwa nguvu tena kwa uwezo na kazi yake ikasonge mbele. Iwezekana wanakuona kama mtu asiye na elimu, hekima na maarifa, lakini Mungu akiwa upande wako, hivyo vitu vyote vinafaulu. Unamwangalia Daudi mtoto mdogo anapoangalia jeshi la Mungu la Israeli linatukanwa. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 16:23, jeshi la Israeli lilitukanwa muda mrefu. Wafilisti walichukua nafasi kubwa mno ya kuweza kuitesa jeshi la Mungu na kuona ni kwamba wanaweza litukana jinsi wapendavyo. Kwa nini? Walikuwa na shujaa, mtu mzoefu wa vita mkubwa ambaye aliitwa Goliati. Na siku zote Goliati alitumia nafasi zake kuwakejeli na kuwaweza kuwatukana Israeli kila kuchao. Lakini nani kama Mungu anaweza tumia mtoto mdogo Daudi na mambo yakafanyika. Watu walikimbia na wengine walimcheka Daudi wakati alijitokeza, kijana mdogo. Je, unaweza pigana na mtu mzoefu mwenye vita kiasi hiki? Hata Goliati alisema, hey, wewe unanijia mimi kwa mawe, unanijia mimi kwa fimbo. Je, mimi ni mbwa? Lakini Goliati alijua jambo moja kutoka kwa Daudi na ujasiri aliyokuwa nao, ya kwamba wewe umemtukana Mungu wa Israeli, lakini mimi nakujia kwa jina la Baba Mungu wa Israeli unayetukana huyo, ya kwamba atakuweka chini ya mikono yangu. Alikuwa amevaa silaha zote za vita, ngao, amevaa vichuma mwilini, mtu aliyekuwa mzoefu wa vita. Lakini kijana mdogo aliposhika tu hivi mawe na kuizungusha vizuri na kuiwachilia, ilikuja na uzito. Mungu aliisukuma mawe ile ikasonga na uzito mpaka Goliati aliyejulikana alianguka na upanga aliyokuwa nao, mkuki, mshale na ngao zote chini, na hata zile nguo za vita chini, na ikawa hivyo. Nasema nini? Vita si vyetu siku zote katika habari za ndimi za baraka. Vita ni za Bwana na Bwana atatupigania. Unaweza onekana dhaifu katika safari ya kwenda vitani kama kijana Goliati. Kama kijana Daudi anapopigana na Goliati, alionekana kijana dhaifu, mchunga kondoo, mtu asiyokuwa uzoefu wa vita, ambaye hajaipigana hata siku moja. Lakini siku hiyo Bwana alithibitisha ya kwamba kupitia kijana Daudi, Israeli watarejesha tena ule ufahamu wa vita. Israeli watapata tena sehemu nzuri mno ya heshima ya kwamba Goliati na shujaa wake wote walianguka na Israeli watafaulu na kusonga mbele. Jeshi hili lote kubwa ambalo Bwana ametupatia lina ukweli ndani yake. Usizidi kufika kiwango cha wewe kuwa mtu asiyekuwa na dhamana na kujiwachilia. Kaa gangari. Jambo la kwanza ambalo naliona katika ndimi za baraka kwake Daudi, alikuwa mtu asiyekuwa na hofu, kijana asiye na hofu. Anasema nini? Dubu na simba wakali walipokuja kushika kondoo wa dadii, naliwamaliza kwa mkono tu. So ni mtu asiye na hofu. Jambo la pili, alikuwa mtu mnyenyekevu, alinyenyekea machoni pa Mungu na Mungu akathibitisha unyenyekevu uliokuwa ndani yake. Na jambo la tatu, alikuwa mtu aliyekuwa na imani. So nasema nini katika habari zake Daudi siku hii nzuri kabisa? Mungu akulinda, akutunza, akupe uwezo na nguvu katika safari zako zote za kila siku unapomtumikia Jehova katika njia zako zote za kila siku. Hii ni idhaa ya Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima.
Baba Mungu akulinda, akutunze siku zote unapotuombea, na pia zaidi ya yote unaposimama na idhaa hii hata kifedha. Nambari zetu za kuweza kusimama na kituo hiki zipo wazi, na naomba Mungu akusaidie unapozipata. Mungu akupe kiwezo na nguvu unapozipata nambari hizi, ili pia nawe unaweza simama na kituo hiki kwa njia nzuri tena ya kupendeza. Paybill namba yetu ni 625625 na account namba yetu ni 01245085217800. Wapenzi wa till namba 645 61 46 8. Bwana wabariki sana, awatende mema, awape moyo wa ujasiri kama wa Daudi, na siku zote vita vyenyu mshinde mwendapo mbele. Bwana awapiganie. Asanteni sana na karibuni ndani ya idhaa Radio Fortune Africa na ndani mwa kipindi kizuri Mwanga wa Baraka, na tumekuwa kitengo cha baraka sana, ndimi za baraka. Langu jina Deva Matthew, asante na karibuni mno.